Hawatatingizika milele daima.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni, hawatatingizika milele daima.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni, hawatatingizika milele daima.
Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, tumekusanyika kwa ndugu yetu Henry pamoja na Ruth kushukuru baraka nyingi ambazo umewapa. Baba mwema, pokea sifa, shukrani na utukufu. Tunaposikiliza neno lako, kubali kunena pamoja nasi kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.
Leo tumekusanyika hapa ku celebrate the success ya Henry. Penye umefika ni hatua. Nataka kusema mambo matatu kabla sijasema neno la Mungu. Wanasema success is not about ability. It is about commitment. Kufanikiwa sio uwezo, ni kujitolea. Wewe kazi ambayo umefanya kujenga nyumba hii imegharimu kujitolea. It is total commitment. Wanasema ukiwa committed unasonga mbele. If you can't fly, you drive. If you can't drive, you ride on a motorcycle. Kama huwezi ride on a motorcycle, unatafuta baiskeli. Then you cycle. If you don't cycle, you run. If you don't run, you walk. If you can't walk, then you crawl. If you can't crawl, you roll. But always you move forward. Kuna wakati ulifly. Kuna wakati ukaingia kwa gari ukaenda mbio kadri. Hata kuna wakati ilikuwa ngumu ulicrawl. Lakini you are committed to finish this house. Leo tunakuja ku celebrate your commitment. Number two, success is not about chance, it is about the choices. Yaani ulifanya maamuzi yaliyo bora. Ulipokuwa kazini, you made the right choices. Wengi wana kazi, lakini wachache wamejenga. Why? Because of the choices that you make. Ulikuwa na the right friends, ukaja kanisa, ukamwomba Mungu, ukajitolea, na leo we are coming to celebrate the choices that you made. You made the right choices. Continue. Hapa sio mwisho, ndio umeanza. As you continue to make the right choices, wakati unapofanya maamuzi yaliyo bora, hata Mungu atakuzidishia. Utajenga sasa kwa town, na hata utaanzisha biashara na kufanya kazi zingine zote. You have made the right choices. Wengine hii pesa yote wangeweka kwa tumbo, wengine hii pesa yote wangefanyia raha na anasa, but you made the right choices. Hata watoto, they will be proud. Wanasema tunatoka nyumbani, baba na mama, they have made the right choices. Wakati wengine watakuwa wakiongea kuhusu kwao, hata watoto wako wataongea kuhusu kwao na wataongea with pride because you made the right choices. Lastly, success is about consistency. Usirudi nyuma, zidi kusonga mbele, Mungu akikusaidia. Katika Zaburi ya 34 na mstari wa 4, watu wanafanikiwa wakichagua Mungu. Daudi alikuwa kwa hali ngumu, kama vile Henry tunasikia ulipitia hali ngumu, na yeye akaandika Zaburi hii ya 34 na mstari wa 4 akasema, nalimtafuta Bwana naye akanijibu na akaniponya na hofu zangu zote. Hii nyumba penye mmefika ni kwa sababu you made the choice kutafuta Bwana. Kitu cha kwanza, kwa nini kutafuta Bwana ni ya maana? Tunatafuta Bwana ni kwa sababu yeye ndio anajibu ya kila jambo. We seek the Lord because he has all the answers. Ukitaka kujenga, tafuta Bwana. Yeye ndiyo mjenzi wa kwanza.
Ukitaka kufanikiwa kwa ndoa, yeye ndiye analeta amani na matumaini katika ndoa. Watu wanafanikiwa wakitafuta Bwana ni kwa sababu Bwana ndiye anajibu ya kila jambo. Hata mkitaka kuendelea zaidi ya hapa, Bwana ndiye anajibu. Lakini tukitafuta jibu pahali pengine, we will get it wrong. Dunia hii iko na jibu ambayo sio sawa, lakini tukitafuta Bwana, yeye ndiye anajibu. Jambo la pili, kwa nini kutafuta Bwana ni ya maana? Ni kwa sababu yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo tena mwisho, mwanzo wa mambo mazuri na mwisho wa changamoto na kusumbuka. Yeye ni Alfa na Omega. Jambo la tatu, tunatafuta yeye kwa sababu yeye ni yote ndani ya yote. Yeye ni amani, yeye ni ushindi, yeye ni furaha, yeye ni kufanikiwa. Tutafute Bwana. Jambo la pili, tunatafuta anasema nilimtafuta Bwana naye akanijibu. Tukitafuta Bwana, yeye anatujibu na anatupa vitu viwili. Jambo la kwanza, anatupa amani ipitayo fahamu zote. Wakati mnapokaa kwa hii nyumba, tunaomba nyumba hii isiwaletee stress, iwape amani. Wakati mwingi mtu akifanikiwa anakosa kutambua ya kwamba Bwana ndiye alimjibu, na wakati mwingi anakosa kunyenyekea na anakosa amani. Mungu awape amani mnapoishi kwa hii nyumba pamoja na watoto wenu. Na jambo lingine, akutane na mahitaji yenu. Najua mtakuwa na mahitaji wakati mnaingia hapa. Bwana akutane na mahitaji yenu. Jambo la tatu, tukimtafuta Bwana, yeye anatuponya na hofu zetu zote. Tulipokuwa tukiongea, wengine walikuwa na hofu hatutamaliza, wengine walikuwa na hofu itachukua muda mrefu, lakini Mungu anatuponya na hofu zetu. Kutokea leo, wakati mtakapokaa na kuishi kwa nyumba hii, Mungu awape amani, mzidi kumtafuta na baraka zake ziwe juu yenu. Mafundi mliojenga, mmekuwa watu waaminifu. Kama mungekuwa mnapita na simiti na mnapita na misumari, hatungekuwa hapa. Mzidi kutafuta Bwana. Ndio bado nawaalika Emmanuel na Sokol, huko tunatafuta Bwana na yeye anapatikana, na akipatikana atakuwa pamoja nanyi. Mungu wa amani awabariki Henry pamoja na Ruth na watoto wenu, na awabariki wapendwa ambao wameshuhudia kubarikiwa na kufunguliwa kwa nyumba hii. Bwana akae nanyi. Mwenyezi Mungu bariki jamii ya Henry pamoja na Ruth. Bariki nyumba hii na bariki ndoa yao na watoto wao, na bariki wote ambao wamehudhuria ibada hii ya kubariki na kuweka wakfu nyumba hii. Baba mwema, uwabariki, panua mipaka yao. Mwenyezi Mungu waangazie uso wako. Nyumba hii ilete baraka na kukushukuru na kukushuhudia siku zote. Baba mwema, tunapomaliza ibada hii, baraka na amani ya Mungu ipitayo fahamu zote iwalinde nyote mioyo na nia zenu, na imweke katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi daima.
Amen.